Kwa kuzingatia ubora na thamani ya pesa. Ninajua tumetumia force account ili kuwawezesha mafundi wetu, lakini ndio maana kwenye ripoti umesema ulikuwa uwe tayari Desemba, lakini mpaka sasa tunaenda kidogo kidogo. Ndio gharama ya kuwawezesha watu wetu. Lakini upande mwingine niwapongeze sana. Ni wazo ambalo sisi tumekuwa wa kwanza kulitekeleza. Sasa hivi hata kule bungeni tunaangalia sasa pia namna ya kumsaidia mtoto wa kiume. Concentration ya kumsaidia mtoto na kumlinda mtoto wa kike tuliifanya kwa muda mrefu. Ni movement ambayo ilipata msukumo mkubwa. Mtoto wa kiume akaachwa nyuma kidogo. Kwa mfano sasa hivi utafuta shule za kiume ukiacha zile za seminari, za boarding nzuri, changamoto inaanzia hapo. Kwa hiyo hata design ya hili jengo kwa maana ya kwamba bweni lao ni bweni ambalo hata kama kutakuwa na patron akiwa anapita anaweza kuaccess vyumba vyote na kuweza kujua kinachoendelea. Kwa hiyo moja itatusaidia kuongeza uangalizi wa watoto haswa wa kiume, lakini pia kudhibiti unyanyasaji. Kwa hiyo niwapongeze sana na nadhani mradi uko vizuri sana.
Mwanzo, kwa sasa sisi tumeanza na watoto wa kiume, lakini tutaendelea kujenga mabweni mengine kwa watoto wa kike. Kwa nini tumeanza watoto wa kiume? Ni kwa sababu ukatili kwenye eneo hili umekithiri zaidi kwa watoto wa kiume.
Kiasi cha shilingi milioni 150 kilipokelewa. Fedha zilizotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 144,461,609. Shilingi milioni 5,538,390 bado hazijatumika. Lengo la mradi. Lengo la mradi ni kupunguza changamoto ya baadhi ya wanafunzi walizonazo za kijamii kutembea umbali mrefu kufika shuleni na pia kuepuka vishawishi vingi wanavyokutana navyo njiani.